Ice FM.
E bana, ngoma naitwa Fela kutoka kwao Navy Kenzo kwenye Zero Planet SFM 99.5 Makambako, Njombe, Tanzania. Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani. Mama Gold.
Yes.
Habari?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Gami D hapa SFM.
Yes, mambo.
Poa poa. Hebu tuanzie kwenye hii ngoma yenu ya Fela. Fela ina maana gani Fela mama?
Well, Fela ni neno tu ambalo tumeipa
Vipi?
kuifikiria direct inakuwa ni ngumu, lakini labda nikueleze kwamba mi nimeimba, nimesema ningependa mwanaume mwenye fela ndefu. Kwa hiyo
Mbona kama sikuelewi, mwanaume mwenye fela ndefu nini maana yake?
hiyo, yani hilo neno halina maana kwamba ukitaingia kwenye dictionary fela ni kama tu mtu fulani hivi, lakini mimi ninavoliimba namaanisha kwamba ningependa mwanaume mwenye fela ndefu. Kwa hiyo ni neno ambalo siwezi nikalitaja direct, lakini kiusanii inakuwa tu nimelipa maana kwamba tuna, sio kama unaelewa.
Hapana, bado hata sijaelewa. Yani mwenye fela ndefu vipi? Maana yake nini mwenye fela ndefu?
Sio hela bwana. Hata vitu vingine siwezi nikaviongea kwenye redio, sijui watu wangapi wanasikiliza.
Au ndo zile mwanaume mashine.
Umenipa neno zuri sana. Ndiyo, mwanaume mashine.
Okay. Ndo mwanaume ambaye wewe unamtaka.
Yes, ndio nilivyomaanisha kwenye nyimbo.
Naona mjomba huyu naye kaimba imba vile fela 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 fela, naye kwamba
Akawa anasema na yeye ndio mwanaume mwenye mashine, mwenye fela.
fela fela hizi. Du. Na idea ilikuwaje? Idea ilikuwaje mpaka mkafanya hii ngoma?
Well, Nahreal aliingiza melody, mimi nikaambia, nikaiandikia. Kwa hiyo nikamweleza, akaielewa, tukaichekelea kwani tukaifurahia, maana haipo direct, huwezi ukasema namtaka mwanaume mwenye mashine kama hivyo ulivyoniambia. Kwa hiyo kisanii ni kitu ambacho kina maana nzuri. Kwa hiyo kwenye lyrics kama mtu unaelewa lyrics utakuta ni maneno mengi ya uchokozi.
Da. Sema bora hata umetuchana, maana yake shangaa unapita mtaani huko unakutana na mwanaume naimba sijui fela fela. Tatia aibu huko unajua.
Lakini na yule amesema yeye ni mwanaume. Natia aibu.
Tia aibu msala.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Naogopa kudhalilika tukaanza kuimba fela fela huko.
Ndio hivyo.
Hii ngoma ilikuwa ina changamoto gani mpaka kumalizika kwake, kufanya kwake?
Changamoto ya kwanza ni kwamba styling tuliokuwa tunataka haikuwa rahisi kupata sehemu ambayo tulikuwa tunaenda kushutia mwanzoni South Africa. Kwa hiyo baadaye ikabidi tuiandae hapa hapa Tanzania, tu involve madesigner wetu, timu ya designers pamoja na stylist pamoja, ili tuweze kupata kile kitu. So ilichukua muda mrefu sana kupata ile fashion ambayo inaonekana mule, kudeal na watu wa nywele, kudeal na watu wa makeup, kumweleza tunachotaka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto pekee, lakini at the end of the day timu ilitu surprise, ilikuja ikafanya vitu vikubwa zaidi hata sisi tulivyokuwa tunategemea.
Wow, kumbe video mmefanyia South Africa.
Tumefanyia Tanzania Bagamoyo. Tulikuja kudeal na Watanzania wetu ambao wana vipaji, kina Noel, kina Zebedayo, kina Makrida, kwa tukadeal na Watanzania.
Nimeona director ni Justin Compass, kwamba mlimsafirisha au ilikuwaje?
Ndio, tulimsafirisha akaja hapa.
Na imeumiza kiasi gani kwa upande wa mkwanja?
Kawaida video zetu zinajulikanaga budget zake, kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwa sasa. Unajua mziki ni biashara.
Inacheza kama milioni ngapi ngapi hivi?
Sio vizuri kutaja hivi vitu, lakini zinaeleweka, zinaenda kwenye dola 15,000, kumi na ngapi. Kwa hiyo ni vitu vya ina range kwenye dola 15,000, 20, na mambo ya kumleta director na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Changamoto ya kufanya kazi na mume wako labda na kuzingua sana nini baba watoto?
Atakaponizingua ni pale mimi nitakapong'ang'ania kitu ambacho hakinipendezi, Unakuta labda nimependa nguo fulani, nimependa hairstyle fulani, afu baadaye anajuaga kwamba nitakuja kulalamika na kuanza kujutia. Kwa hiyo hapo kidogo tunagombanaga, nasema Aika, hiki hakija kupendeza, baadaye usije kuanza kulia video ikishatoka.
Okay.
Hiyo tu kwa kweli.
Naona kwenye video pia jamaa kazungukwa na watoto wazuri kibao. Haikupi tabu hii kuona hivyo nini?
Au ukiangalia behind the scene mimi ndo nimedirect hiyo shot. Kwa hiyo hapana, ni mambo tu ya kazi.
Nimeona pia jamaa kuitwa Harmonize amemsalimia mtangazaji fulani Nigeria huko, Sara ametokwa na mapovu, yani furu kuumia vile. Wewe haikupi shida hii, sio kama unajikaza.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Okay, kwa sasa mnafanya kazi na meneja Sallam, meneja Diamond Platnumz na AY. Yeye anadili sana na kitu gani kwenu?
Sallam tumemhire kama manager. Manager mostly international part. Hello?
Yes.
Yes. Kwa hiyo manager ni mtu ambaye ana manage vitu ambavyo unampa cha kufanya. Kwa hiyo tunampa kazi, anatuchukua sisi Navy Kenzo kutupeleka pale tunapotaka sisi. Kwa hiyo kimaanisha kwamba sisi tunapofanya kazi tunahakikisha kwamba tunataka kitu fulani, tunataka tuende sehemu fulani, tufike sehemu fulani, collaboration fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sallam kama manager ni kazi yake kuhakikisha kwamba anafanya hiyo kazi na kuikamilisha.
Mziki wetu wa kibongobongo mameneja wengi ndio wanakuwaga mabosi. Sijui kwa huyu mmemwajiri au ni aje?
Hapana, managers wasanii ndo wanamlipa. Hamna manager anayelipa, huyo ni sponsor au business partner, lakini manager huwa analipwa na msanii.
Okay.
Ndiyo tumemwajiri.
Na ilikuwaje mpaka mkaamua kufanya naye kazi?
Well, tumekuwa tukidiscuss kitu maybe miaka miwili tangu Diamond alivyokuwa anatengeneza Nana na Nahreal Studio. Kwa hiyo Sallam alisemaga ni big fan wetu. Kwa hiyo at the end of the day tukawa marafiki kwa muda mrefu tukidiscuss vitu vingi, na tulivyo bond tukaona ni muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo tukaona kwenye hizi project zetu zinazofuata zote tumkabidhi ili aweze kufanya, na so far amefanya kazi nzuri
Okay. Na tunafahamu pia kwamba kuna baadhi ya media zichezi kazi za wale jamaa. Mkuona kama inaweza ikawapatia pia ugumu na nyie mkawa mna ugumu fulani?
chini ya wale jamaa, lakini sisi ni wasanii ambao yule Sallam yuko chini yetu, na hiyo ni hivyo ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Unajua media inaheshimu kazi ya msanii. Ukiangalia media hizo ambazo unaongelea, tayari sisi kazi zetu zimekuwa zikicheza tangu kabla video haijaingia hata YouTube. So tunamshukuru Mungu kwa uelewa wao.
Okay.
Yes.
Mtoto wako Gold ya jambo lakini?
Jambo. Yes, ametimiza miezi 6 juzi, kwa hiyo ya amekuwa sana.
Oh, miezi 6 bado ananyonye.
Huu ndio mwezi wake wa mwisho.
Okay. Haina noma. Na Riri yuko wapi? Nigee kwanza niongee naye.
Nahreal.
Yes.
Pole kidogo. Naona.
Hello?
Hey, mambo vipi mzee?
Mzuka mzuka, niambie.
Naona umeamua kujitapa kwenye ngoma kama una bonge la fela nini mzee? Hatari.
Tabu tabu.
Naambiwa ndo umecreate hiyo fela. Nini lengo lako na maana yake idea hii ngoma pia?
Bwana, hii ilianza kama vibe yani. Unajua yani ile una freestyle kitu. Kwa hiyo mimi nikawa na freestyle ile verse, alafu ilo neno fela lilikupo linasikika. Yaani bila kujua nazungumza nini. Unajua zile mara nyingi mimi nikirekodi na kuwaga natumia lugha fulani hata haipo duniani. Naweza nikapita. Kwa hiyo iko kineno fela kikawa kama kipo kinakuja kwenye vibe. Umeona? Baadaye ndio tukasema sasa hii fela tusiitoe, tuitafutie maana. Tukaitafutia maana, maana yake ndio hiyo fela.
Kwa mkatafutia hiyo fela mkaona ndo ikae kwa mkwaza fela ikae kitu kingine mzee.
Bwana, unajua yani, unajua kuna lugha za wenzetu, yani it's like indirect. Hiyo fela unajua katika tulivyomaanisha sisi, kuna sehemu pia wanatumia hivyo hivyo, hata Jamaica kule wanatumia fela kama tulivyomaanisha sisi.
Nakubali sana uwezo wako kwa upande wa production na kuimba pia. Kama Navy Kenzo, hamjafikiria labda kwenda kurekodi sehemu nyingine tofauti na studio yenu?
Yes, sasa hivi tuna collab zinakuja kubwa, na sio nyimbo zote ambazo labda mimi tu nakuwa natengeneza. Unakuta mimi naweza nikaongezea tu idea mbili tatu, lakini tunaruhusu kufanya production na maproducer wengine na watu wengine, sio tu kila siku inakuwa tu mimi. Yes.
Na kuna ngoma ambazo mmeshaanza kufanya studio zingine au ndo plani zipo?
Yes. Unajua tumeshoot video 5. Hii ndio video ya kwanza tumeitoa. Kwa hiyo kuna mikwaju mingine utaisikia ambayo na producer mwingine amefika, mimi nakuwa naongezea tu kidogo na nini, unajua ili tupate different sound.
Okay.
Yes.
Mlimtambulisha kwetu Rosalie, mkaja mkamtambulisha Wildadi. Mna mpango gani pia kuhusiana na kuendelea kusimamia wasanii wengine?
Mipango ipo. Unajua kina Rosalie na Wildadi tuliwaleta ndio, lakini pia sasa hivi hatuko nao tena, lakini mipango ipo. Unajua sisi tuna love na kusupport vijana wenzetu pale tunapoweza. Kwa hiyo hatutaacha, tutaendelea. The industry will always manage wasanii wachanga na wapya. Yes.
Na kwa nini inakuwa muda mfupi kiasi hicho mzee?
Ni kwamba mambo yanatokea, unajua mambo yanatokea, siwezi nikaongelea sana, lakini vitu vinatokea na vikishavitokea huwezi kuforce. Kwa hiyo lililotokea limetokea, lakini kiuzuri kwamba sisi hatuna hard feelings na mtu, tunaendelea kusupport, hatufanyii mtu hujuma yoyote. Kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kumtengeneza na kumpeleka msanii mbali. Kwa hiyo hapo tulipokifanya sisi tumekifanya. Kwa hiyo anavyoendelea anaendelea, lakini sisi tunaendelea kumsupport kwa njia tutaweza.
Aika amesema vile ambavyo unazinguaga kwenye kazi zake, sijui wewe nini ambacho anazingua Aika kwako?
Hamna, mimi nadhani ni mambo ya mimi Aika huyo natakaga auwe. Yaani amada akili. Sasa tena unakuta Aika analeta ile, unajua tena kidogo hii vipi? Mimi ndo nataka yani apige auwe. Kwa hiyo hata sikataka, yani mimi ndo nasupportigi kwamba amada. Nasupportigi kwamba kwa hiyo sometimes Aika anakuta, unajua wasichana wanaona vitu vyao sometimes, napenda hiki napenda hiki, haoni sisi wavulana tunachokipenda. Sasa sometimes unakuwa wewe Aika kile kitu fulani hapa hapa unaumba yaani inakuwaga hivyo, tata unakuwaga hivyo.
Haina noma mwanangu, time sio rafiki, ibless ngoma tumalize man.
I say wana Njombe kwanza it's been long kidogo, lakini najua wanangu takuwa sijawa disappoint kabisa. Wanaendelea kusupport Navy Kenzo, muendelee kusupport Navy Kenzo. Fella hiyo hapo. We got a long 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 fella. Everybody pause. Me a fear run.
Woo!
Au vipi?
Yeah.
She got a long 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 fella. I say bless sana na nashukuru kwa support tunayoipata Njombe. Muendelee kusupport Navy Kenzo, Navy Kenzo tunakuja na vitu vikubwa mno, tukianza na Fella. Kwa hiyo watu wa enjoy Fella, hatutawaangusha hata siku moja. Yeah.
Bana, poa poa mzee, pamoja sana.
Bless up sana.
Wanangu, natumaini mtakuwa mmeelewa vizuri sana kuhusiana na Fella. Saizi mtakuwa mmeelewa vizuri sana. Tuendelee kuchekiana Facebook, Instagram na Twitter, Gami DTZ, GAMIDEETZ, YouTube Gami TV Online. Inakaa poa kinoma noma. Bana, sepa na muziki wanangu. Sepa na muziki wanangu. Sepa.